Nyakilango. Oh, kumbe ulisema hautaki jina la Nyakilango. Hutaki kuwa mlisi wa bibi yako. Ah, sawa. Nai. Sikutaka nikwambie kule kwa sababu usingeniamini. Sawa. Lakini kiufupi kwamba rafiki yangu hapa anaumwa sana, ndugu yangu. Sema jinsi alivyozofika. Wewe mwangalie tu mashavu yake, angalie sura yake, yani ndevu kama sio ndevu. Kichwa kimekaa kama boga. Ili huyu awe salama au apone, inabidi apatikane msichana. Nimekuchanganya hapo kidogo eh. Nazungumzia mwanamke ambaye hajawahi kuwa na mahusiano na mwanaume wa aina yoyote ile. Lakini usijiulize mimi nimejuaje kama wewe hujawahi kuwa na mahusiano. Kwa sababu juzi wakati napita nyumbani kwenu pale nilimsikia mama yako anakufunda. Na mimi pia kwa umbea wangu nikasogea kitaratibu nikawa nasikiliza tu. Nani anafundwa? Nikaja kujua kwamba anayefundwa Nyakilango. Nai kama Nai.
Cha kwanza nikupongeze sana ulichokifanya wewe Jamali, hata ndugu zangu hakuna angeweza kufanya kitu kama hiki. Nyakirango, kama alivyoongea kakaangu Jamali, hapo unaponiona ninateseka, ninaumia, sipati usingizi, siishi kwa raha na matatizo, tena matatizo makubwa. Wewe ndo pekee uliobaki, yaani wewe ni uzima wangu uliobaki, na kuomba unisaidie.
Sawa, nimeelewa. Lakini kwa nini msingeenda kuongea na mama?
Mamako ni mtu mzima, kwa hiyo asingeweza kutukubalia kirahisi.
Kama ningekuwa kwetu, kama ningekuwa kwetu, kama ningekuwa kwetu, kwetu milimani ningemlilia mama. Kama ningekuwa kwetu, kama ningekuwa kwetu, kama ningekuwa kwetu, kwetu milimani ningemlilia mama.
Ila mama, nikwambie kitu. Hivi umesikia kaka Kimu anaumwa?
Kimu?
Eh, Kimu.
Ehe. Anaumwa nini?
Nilikutana na ndugu yake Jamali. Hata hivyo aliniambia atakuja kwako na maongezi na wewe.
Hivi huyo Jamali kashindwaje kuja kwangu mimi mpaka aje akwambie wewe?
Sijui.
Si angekuja tu kwangu moja kwa moja. Kama ningekuwa kwetu, kama ningekuwa kwetu, oh. Kama ningekuwa kwetu, kwetu milimani ningemlilia mama.
Mimi nilikuwa naona vema ungeishia ndoa yako chini kwanza, kwa sababu ni maongezi marefu sana na wewe. Hivi nyinyi wanawake mna tabia gani? Eh? Mna roho gani? Unajua, nikupe mfano mmoja tu. Hivi Kimo angekuwa ni kaka yako au ni rafiki yako karibu sana, ungeshindwa kumsaidia? Jibu, ungemsaidia. Hebu nisikilize Nyakirango. Tambua siku zote ukihitaji thamani, thamini thamani unayopewa.
Nyakirango,
Vipi? Mbona unalia?
naona napoteza matumaini ya maisha yangu. Kama nilivyokuelezea awali, sina msaada wengine zaidi yako, lakini tangia jana tumeongea ile swala, hujanipa jibu lolote, na hiko ndo kitu ambacho kinanikatisha tamaa.
Sawa, nimekuelewa. Japokuwa mamangu amekataa, ila tu tusichelewe kurudi.
Kweli umekubali?
Ndio.
Nimefurahi sana kusikia hivi.
Sawa, niwaze basi kurudi. Basi sawa, swala ya sawa.
Sawa,
Aya, mimi naomba niende, lakini tunakutana hapa.
tutakutana pale bondeni.
Jamani, mimi
Vipi, uko poa?
Kimo, poa.
Anahitaji kurudi kwao, licha ya kunijia usingizini, lakini hata live ananitokea, na hapa sijui hata nifanyaje.
Wewe nisikilize, hata mimi mwenyewe ni hivyo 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 kabisa, mbali na uzuri wake, lakini namuogopa. Nisikilize, nisikilize, isingekuwa ni wewe haya yote yasingetokea, yasingetokea haya.
Unajua Jamali, huu sio muda wa kukaa na kulaumiana. Hili lishakuwa tatizo kwetu sisi. Kinachotakiwa ni kujua vipi tunalisolve.
Wewe he. Nisikilize, turudi kule kule, turudi kule kule. Na kwa taarifa yako, Leo mimi siondoki, sikuachi. Tunaenda kulala wote. Babu Kim. Babu Kim. Wewe.